Bwana, wanakuambia kwamba Haji Sunday Manara ni mmoja kati ya watu ambao wamefurahishwa sana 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 baada ya mwenyekiti mpya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuchaguliwa kwa mara nyingine tena. Haji Manara kabla ya uchaguzi alionekana kwamba moja kwa moja yuko upande wa Murtaza Mangungu. Sijajua ni kitu gani ambacho Manara kimemfanya awe upande wa Murtaza Mangungu. Sijajua ni kitu gani ambacho Haji Manara anacho mpaka kuamini na kufurahi kwelikweli kama leo nina furaha kwelikweli Murtaza Mangungu kuchaguliwa tena kwa mara nyingine tena na wanachama wa Simba Sports. Tunajua kwamba Haji Sunday Manara alikuwepo Simba Sports Club kwenye kipindi chake, lakini pia akaja akaondoka akatimkia kwa upande wa mahasimu wakubwa wa Simba Sports Club. Nazungumzia Dar es Salaam Young African, watani wa jadi hawa. Alihamia upande wa kule na akaendelea kukera zaidi kwa maneno mengi zaidi. Sasa Haji Sunday Manara kitu alichokiongea ni kwamba aliongea hivi: ninafurahi kwelikweli kwa kuteuliwa kwa mara nyingine Murtaza Mangungu kuaminiwa na wanachama wa Simba Sports Club. Lakini akaendelea kwa utani kwa kuendelea hapo chini, akaendelea akisema kwamba lakini tuna furaha zaidi wanayanga ya kwamba miaka minne tena ijayo mtashindwa kutufunga baada ya kuteuliwa kwako. Maneno ya Haji Manara yalikuwa ni mafupi, lakini yana maana kubwa kweli kweli. Kwa kipindi ambacho Murtaza Mangungu alifanikiwa kuiongoza Simba Sports Club kwa kipindi chake, aliwahi kutoa ahadi ya kuifunga Dar es Salaam Young African, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo, hakuweza kufanikisha kuifunga Dar es Salaam Young African mpaka uchaguzi wa mwaka 2023 ulipowadia kwa mara nyingine tena. Na katika kampeni watu walikuwa wakimuuliza mara nyingi, hata kabla watu hawajaanza kupiga kura kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Simba, yupo mwanachama mmoja alimuuliza Murtaza Mangungu kwamba inakuwaje ulitoa ahadi ya kuifunga Yanga lakini ahadi yako haikutimia. Ina maana wewe mawazo yako ni kuifunga Yanga tu, sio Simba kwenda mbele. Ilikuwa ni mmoja kati ya mwanachama wa Simba Sports alihoji hiyo. Lakini hayo ni mambo ya kimikakati ya kimbinu na kimchezo, mikakati ya uchaguzi, kwa sababu Tanzania Simba na Yanga wapo ambao wanaamini ya kwamba ukimfunga mtani wako hata usipochukua ubingwa, ukimfunga mtani wako ile furaha inakuwa kubwa hata usipochukua ubingwa. Wapo mashabiki ambao wanaamini hivyo ya kwamba mimi najivunia kukufunga mara nyingi, kila ninapokutana na wewe mimi nakuweka tu. Hata kipindi ambacho Simba alichukua ubingwa mara 4 mfululizo, wanayanga walikuwa wanatamba kweli kweli ya kusema kwamba sisi hatuna timu nzuri kama nyie. Kipindi kile ambacho Yanga walikuwa bado hawajasajili wachezaji wakubwa ambao wapo sasa hivi, hatuna timu nzuri kama nyie, lakini pia hatuna uwezo wa kifedha kama nyie, kwa sababu Yanga walikuwa hawako vizuri, walikuwa wanatembeza bakuri sana sana, na Simba walikuwa vizuri. Kwa hiyo hatuna uwezo kama nyie, lakini tunapokutana na nyie hamuwezi kutufunga. Ni kitu ambacho wanayanga walikuwa wanavimba nacho kwelikweli, kama Simba chukueni tu makombe, lakini kutufunga sisi ni mwiko. Na ndio maana Haji Sunday Manara akacheka kwelikweli akiamini ya kwamba kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita Simba walishindwa kumfunga Dar es Salaam Young African, na walikuwa wanatoa sare tu, na kipindi hicho Manara yuko Simba. Kwa hiyo anaelewa zaidi na anamuelewa zaidi Mangungu, na hata ambavyo amecheka anaonyesha kuna kitu zaidi ambacho anakifahamu. Lakini pia kuna story ambazo zilikuwa zinasemekana ya kwamba Mangungu ana uhusiano mzuri wa karibu sana na watu wa Yanga, lakini pia kuna stori za ndani ambazo niliwahi kuzisikia kwamba Mangungu ana uchembechembe za Uyanga, yani wapo ambao hawaamini kama Mangungu ni mwana Simba Sports Club ile damu lialia kwelikweli, kwa sababu hata kuna uchaguzi ambao umefanyika jijini Dar es Salaam mpaka kapatikana tena kachaguliwa kwa mara nyingine tena, wapo ambao wameamini au wanaamini ya kwamba uchaguzi huo ni batili na Mangungu amefanya kupitishwa tu, bali sio kwa mapenzi na wanachama ambavyo vile wamependa, kwa sababu ukiangalia watu wanakuambia asilimia kubwa ya wapiga kura walikuwa ni wazee.
Katika uchaguzi huo. Lakini pia wengine wanakuambia kwamba fedha nyingi zilitolewa kwa hao wazee. Vijana wengi ndio wanaonekana ya kwamba hawamtaki Mangungu, lakini uchaguzi huo ulitawaliwa na wazee na wazee wamepewa vitu. Kwa hiyo wapo ambao wanaamini ya kwamba uchaguzi huo ulikuwa ni batili kwa sababu watu ambao wanaumizwa zaidi wazee wale, ukiwapa 20,000, 10,000, hata ukiangalia waliokuwepo pale unajua kabisa wazee hapa hata kimpa 10,000, 20,000 huyu ananipa kura yangu. Kwa wale vijana wenye nguvu ambao wanajua kuitafuta pesa yao kweli kweli hawakuonekana. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho naambiwa Dar es Salaam Young African wamewini ni kusajili wanachama wao kidijitali, kwa sababu unaposajili kidijitali wanaingia wanachama wengi ni vijana. Wale wazee wengi mambo ya dijitali ukiwaambia wanakuwa hawakuelewi. Kwa hiyo Simba, moja kati ya kitu ambacho kinasadikika ya kwamba kimembeba mpaka Mangungu kuweza kuchaguliwa kwa kipindi hichi ni kwamba wazee hao ama Simba hawana ile system ya kujisajili kidijitali. Kwa hiyo wale wale ambao walikuwa wanapiga na kuchagua viongozi miaka hiyo ya nyuma ndio wale wale ambao wameonekana wazee kweli kweli. Yanga hata ukiangalia kwenye uchaguzi wao walivyompata rais wao, walikuwa wanaonekana ni vijana wengi sana, walikuwepo pale vijana wengi kwelikweli, wazee walikuwa wachache sana, lakini Simba Sports Club mambo yalikuwa mengi sana sana. Kwa hiyo Haji Manara anakuambia ya kwamba ukijumlisha miaka 4 iliyopita bila kumfunga Yanga, ukija na miaka 4 ijayo ya uongozi tena wa Mangungu, inakuwa miaka 8 Simba hatomfunga Dar es Salaam Young African. Manara huyo anakwambia ni miaka 8 mpaka Mangungu atoke, Simba hatomfunga Dar es Salaam Young African. Lakini Mangungu inaelezwa ya kwamba yuko karibu mno na viongozi wa Simba, yani ile cream ya juu ya Simba, Mohamed Dewji pamoja na Try Again na viongozi wengine wa juu wa Simba, ni kwamba wanamuamini sana Mangungu, na ndio maana pia wengi wanaamini kuna figisu nyingi ambazo zimefanyika mpaka Mangungu kuchaguliwa kwa mara nyingine tena. Ni kwa nini Dar es Salaam Young African wanafurahi mashabiki na viongozi kuchaguliwa kwa Mangungu? Inawezekana ya kwamba kuna kitu kipo ndani ambacho ni kikubwa mno. Kuna kitu kikubwa mno ambacho kipo ndani, na ndio maana pia wapinzani wa Simba hasa hasa Dar es Salaam Young African wanaonekana kwa upande wao kufurahishwa sana sana na Murtaza Mangungu kuchaguliwa tena kwa mara nyingine tena kuiongoza klabu hiyo kongwe hapa Tanzania, klabu kubwa ambayo ina mafanikio makubwa katika timu za hapa Tanzania. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti hapo, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa kitu ambacho tumekizungumza, lakini mimi nataka uniambie kitu kimoja. Unatokea pande gani? Unaifuatia Battle TV kutokea wapi? Lakini pia umeuonaje uchaguzi wa Simba na kwa nini pia watu wa Yanga wanafurahishwa sana na Mangungu kuchaguliwa kwa mara nyingine tena? Lakini uwe first namba 1 wa Battle TV, unaweza ukabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele.